Ya kipimo kwamba wewe ni maturity, wewe ni machua, umekomaa, ni unaposhinda roho ya kisirani. Kwa sababu kisirani kinasema amekukosea, msiongee, msifanye nini, hicho ndio kisirani. Kisirani nilisema hapa juzi wakati tunaanza semina, nikasema wakati mwingine kisirani kimekupotezea na watu muhimu sana ambao Mungu aliwaleta kwako wakusaidie wawe msaada wako, umewadelete. Sasa kuna wakati unabanwa na matatizo, mwenye kukusaidia yupo, lakini ulidisconnect. Unamwendeaje? Ulishatamka maneno magumu. Mkiniona naye mniite mbwa, mkiniona naye sijui nini, mkiniona naye mniite zuzu sijui nini. Uliweka mafensi. Lakini ngoja nikwambie, duniani Mungu alivyotuweka, kila mtu ni sipana ya mtu. Mnaelewa sipana? Eh? Wale ambao mnatumia magari, baisikeli ni kuna zile tunafungulia na mnafunga, nyie huku mnaziita ni sipana hivi. Kila mtu ni size ya spana ya mtu. Kuna twingine tusipana unajua spana nazo zina majina. Kuna utasikia 12, 16, 20, sijui ngapi. Hizo kila sipana inafungua nati yake. 10 haifungui ile ya 20. Wala lile likubwa kabisa, lile la matairi makubwa lile halifungui magari madogo. Kwa hiyo kila mtu ni sipana ya mtu. Mwambie jirani yako, usinipoteze, mimi sipana yako. Mimi sipana yako. Kuna mahali utashindwa, mimi ndio nitakaye kufungua. Mimi ndio nitakaye kufunga. Mimi ndio nitakaye kutoa hapo hapo ulipokwama. Ndio maana kuna sipana zingine zinaitwa matajiri. Mungu anakuconnect nao. Kuna sipana zingine zinaitwa masikini. Mungu anakuconnect nao. Kila mmoja atakusaidia kwa wakati wake. Tajiri atakusaidia hela, masikini atakusaidia kufanya kazi zako. Utampeleka shamba, utamfanyia hivi, atakuoshea gari, atakufagilia nyumba, atakusafishia manyumba, atakufanyia vitu vidogo vidogo ambavyo tajiri huwezi kumtuma. Kwa hiyo kila mtu, usiseme huyu atanisaidia nini. No, kuna mahali utakwama. Kuna mzee mmoja watu wamemuomba na lift. Mna shilingi ngapi? Wakasema hatuna. Ah, siwezi kubeba mtu hivi. Mnafikiri naweka maji humu. Akawapita sha. Kilikuwa kipindi cha mvua. Kaingia sijui kwenye kadimbwi gani. Unajua barabara usiyojua vizuri. Unaweza kufikiri maji tairi litanani. Kumbe shimo. Ungekuwa na wenyeji wangekwambia usipite upande huu, pita upande huu. Maana wanajua. Katumbukia chop. Gari likanywa maji. Likazima. Kushuka shida. Kubaki humo safari imegoma. Wale wanakuja kwa miguu wakamkuta hapo. Wakasema, "Hai mzee." Anawaambia jamani, yeye na wewe. Anasema nini? Wewe si umetuacha kule? Nenda sasa baba. Natubu, natubu. Nitawapa na hela, nitawapa nani? Wakasema tupatane, shilingi ngapi? Wakamchaji pesa nyingi na lazima toe ili atoke hapo. Vijana wakakunja visuruali vyao, vinani vitrauza vyao, wakaenda hapo sukuma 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 sukuma, gari ndo likatoka, akatoa hela. Sasa kumbe ile hela ni zaidi ya ile ambayo wangemlipa fare. Saidia watu, ongea na watu. Ongea na watu, hata watu ambao inawezekana unawaona kabisa hawezi kuwa msaada kwako. Ndugu, ni sipana yako. Kuna wakati watakusaidia. Amen. Leo tunakuja kuhubiri kwenye makanisa ya kina Mungai haya, ndio anaanza. Lakini kesho na kesho kutwa huyu Mungai atakapokuwa na kanisa kubwa, amejenga gorofa, mimi sitafutika kwenye historia yake. Kwamba wakati tunaanza na Mgogo alikuwepo, alikuja kuhubiri. Amen. Siku hiyo nitakuwa inawezekana nimechoka hata kuhubiri siwezi. Na meno yameshaenda. Sisemi Yesu Kristo, anasema Yesu Kristo. Nimeshazeka. Nitakuwa nampigia Mungai, yani hapa imeishia kasukari. Kwa anakumbuka huyu mtu aliwahi kuja kuhubiri nikiwa sina kitu. Kwa nini simkumbuke sasa? Amen.
Biblia imesema wazi, jitengenezee marafiki, kwa sababu hujui mbele ya safari nani atakaye kusaidia. Amen. Wanadamu tunabadilika. Mwanadamu ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Huyo uliyekaa naye hapo huwezi kujua umekaa na bilionea ajaye wa Kenya ambaye atakuwa na magorofa na magorofa.